Ni hali ya kutokuwa na hamasa, umakini, bidii, kujituma katika kufanya kazi. Au nyingine ya kwa ufupi unaweza kusema ni tabia ya kupenda kukaa bila kufanya kazi. Sisi ni vijana na Biblia imesema vijana tunazo nguvu, na kama tunazo nguvu ina maana tunazo nguvu hata za kufanya kazi. Tafasiri ya ujana ni nguvu. Kwa hiyo hata unaweza ukawa mama, baba, bado wewe ni kijana kwa sababu bado una nguvu za kufanya kazi. Baada ya kuona maana ya uvivu, tunakwenda kuangalia tabia za uvivu au tabia za mtu mvivu. Nimesema unaweza ukawa ni mvivu na usijue kama wewe ni mvivu, na hata ukaambiwa wewe waga ni mvivu ukakasirika kwa sababu haujui kama ni mvivu, na mwingine anajua tu kabisa hivyo. Tutaenda kuangalia tabia chache za uvivu. Kwa hiyo tutakuwa tunajijua kwamba kwa kweli hapa kumbe mimi waga niko katika hilo kundi. Tabia ya kwanza, mtu mwenye tabia ya uvivu huwa anapenda kulala sana. Mithali 29 mstari wa 15a, Biblia inasema UVIVU humtia mtu katika usingizi mzito. Na tumesema uvivu ni hali ya kutokuwa na hamasa au umakini au bidii au kujituma katika kufanya kazi. Sasa ukiwa na tabia ya kulala sana, yani wewe unaona kuliko ufanye kazi ni heri ulale. Yaani ukipata kamuda mchache tu, huu muda ndio wa kulala. Ujue una katabia ka uvivu ndani yako. Yaani unaona nisifanye hii kazi au huu muda huu nisiende ibadani. Hebu acha nilale kidogo. Au ngoja nilale kidogo, afu nikiamka nitaenda ibadani. Afu unasinzia unapitiliza. Una katabia yako ni katabia kama mtu mvivu. Unapenda, yani anapenda kulala sana. Usingizi mzito. Yaani unakuta mtu ni saa 12 asubuhi, lakini ni kama saa 6 usiku. Unamwamsha yuko mbali kweli. Unamwamsha saa 2, mtu amelala saa 2. Yuko mbali, yani uvivu umemtia katika usingizi. Huo usingizi mzito umemtia katika uvivu. Tukiangalia pale Mithali 26:14, Biblia inasema kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Nimesema tabia ya kwanza ya mtu mvivu, anapenda kulala. Yaani akipata kamuda tu kadogo, ka chance tu kidogo, yeye ni anapiga mbonji, analala, anaona sina cha kufanya, acha nilale nipumzike bwana. Yaani anapenda kupumzika. Sasa hapa tumesoma kwamba mtu mvivu kama vile mlango ugeukavyo. Tunajua bawaba za kwenye mlango, ukiufanya hivi unageuka. Yaani uko pale imesimama hapo hapo, lakini kufanya hivi mlango yenyewe inakuwa inageuka tu, inasaidia mlango kugeuka. Sasa mtu mvivu anaona kabisa unaamka labda ni saa 12, unachungulia sasa unaona saa 12. We bado kabisa. Yaani unakuwa yaani wewe kazi yako ni kugeuka kitandani. Ila ile hali ya kutoka kitandani ndio haipo. Unaendelea tu kulala. Ukiwa na katabia yako ujue wewe ni mvivu. Umeamka saa 12, amka jumla. Umeamka saa 11, amka jumla. Acha kusema ngoja nilale, ngoja nilale kwanza, bado nje sasa hivi. Nimesema ni kitu kadogo ambako saa nyingine unaweza usikasikie sana, lakini ni kitu ambacho kinatuletea athari nyingi kwenye maisha yetu na kimetufanya tuhangaike sana sisi kama wapendwa au kama vijana. Tutamalizia hapo kwenye hii ya mwisho kwamba Mithali 6:9 Biblia inasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Kuna ile hali unaamka saa ngapi, yani unatafuta ka usingizi mpaka unaweka mikono unajikunja kabisa hivi ili usingizi uje. Sasa wewe unakaribisha usingizi kwa sababu kuna kulala fulani hivi ukilala ukajiwekea na mikono, yani unajikunja kweli kweli. Biblia inasema unalala hata lini? Sisi bado ni vijana sasa hivi. Kama tutaendekeza kulala mpaka saa unampigia mtu simu asubuhi saa 2, saa 3, mpaka unaanza kufanya sauti halo, ili asije akakuuliza jamani umelala hadi saa hivi. Yaani uone kama ni kitu cha kushangaza. Kwa nini mtu akupigie simu huko usingizini na ni saa 3, saa 2? Kwa nini ukoe kwanza urekebishe sauti? Kwa sababu ni kitu ambacho kinastaajabisha. Unawezaje kulala mpaka saa 3? Unawezaje kulala mpaka saa 2, mpaka saa 1, mpaka yaani hivyo.
Tutaangalia vyote vinavyotufanya tu hivyo tuwe namna hiyo, kwamba utaondoka katika usingizi wako lini? Unaondoka katika usingizi wako. Sisi ni vijana, tuna malengo mbele yetu, tutayatimizaje kama tutapenda kulala? Kwa sababu unavyolala siku yako inapita, hiyo imepita, hairudi. Mbeleni huko tunakuja kukabiliana na mambo mengi. Watakuja kuitwa baba, utakuja kuitwa mama. Umejiandaaje? Umejiandaaje ili kuitwa mama, kuitwa baba kwa usingizi ulio nao? Bwana asifiwe. Vijana, tumejiandaaje? Kwa sababu sasa hivi Mungu ndio ametupatia muda wa kujiandaa. Huu ndio muda wetu wa kufanya maandalizi. Tutakuja kufikia nyakati ambazo hatuwezi kufanya chochote, na hata kama ukiweza basi unakuwa unajikaza sana, kwa sababu ile hatua umeshaipita. Kuanzia miaka mingapi? Miaka unafikia labda 35. Yaani kufikia miaka 35 kwa hali ya kawaida tunaona kabisa wenzetu yuko miaka 35 yuko mbali mno, lakini wewe jiangalie miaka 35, hata mtu akakushtukiza ti una nini? Tunajiona wadogo kila siku, lakini miaka inaenda inasogea. Tutakuja kufikisha 50 huko ndio tunakuja kushangaa tumeshachelewa. Ni nini? Tulisinzia bila kujua kwamba sasa hivi tunataka tuchakalike, alafu usingizi utakuta mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata hao tunaowaona hao waliobarikiwa hao hawalalagi. Mimi naambiaga mwenye hela halali. Yaani ukiona unalala sana, una hela afu ni mvivu. Mtu aliye na hela huwa halali, kwa sababu anahangaika afanye nini hizo hela zake ziendelee. Lakini sasa sisi ambao hatuna, yaani ndio maana Biblia imesema hivi, mtajiri waga anaogopa, waga kuna kwenye mithali kwamba anaogopa kwa ajili ya utajiri wake, lakini maskini anaogofyo lolote. Yaani hauna cha kukuogopa. Yaani wewe ukilala umelala, unaweza kuja kuniibia nini? Hata na mlango ukitaka usifunge, kwani kuna nini mcha kuiba? Kwamba maskini hana ogofyo lolote, hana cha kumuogopesha. Yaani wewe ukipiga mbonji mpaka asubuhi wazi, lakini tajiri anakaa yuko juu juu. Jamani, mbona kama nimesikia kuu huko nje, kuna nini? Kuna nini? Wewe cha kuu huko nje, wewe utata wewe endelea tu, mimi nimelala. Hauna, kwa sababu nje umeweka kwa nini? Lakini ukuta matajiri wameweka vitu vyao huko nje, wameweka sema nini yao. Akisikia tu kuu, anaamka haraka haraka kwenda kuangalia. Lakini sisi. Tabia ya pili ya mtu mvivu huwa anapenda maisha rahisi. Yaani wewe ukiona unapenda vyepesi, unapenda maisha maraini na kuyafanyia kazi utaki, ujue wewe ni mvivu, ni mtu mwenye tabia, wewe una tabia ya uvivu. Unaweza ukawa ni mvivu lakini haujui. Mtu kama ni mvivu, wewe umeona mimi ni mvivu, mimi ni mvivu. Lakini ndio nakwambia hizi tabia uzijue. Kwamba ujijue kwamba kumbe anapenda maisha rahisi, hataki kujisumbua. Amekaa tu akingojea kwamba nasubiri one day yes, one day yes. Bwana atatenda tu, atatenda. Umwambia Bwana atatenda kupitia nini? Bwana atafanya. Mambo ya Mungu ni makubwa, mambo ya Mungu ni mengi. Amekaa. Kwa anapenda maisha rahisi, apende kujitesa. Tukisoma Mithali hiyo, Mithali 20:4, Biblia inasema mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Wakati wa baridi, nimesema hivi, anapenda maisha mepesi, ila hapendi kujitesa. Wakati wengine wanalima wakati wa baridi, yeye akitoka akaona ule ubaridi anarudi ndani. We baridi sana. Na kuna andiko lingine linasema mtu mvivu anasema simba yuko nje. Kwamba simba yuko nje, anaogopa kwenda nje kwamba kuna simba atamng'ata. Kwa hiyo anakaa ndani tu anasubiria kwamba jua liwake. Jua likiwaka bana nitatoka, ila kwa baridi hii siwezi. Mimi naambia kuna watu wanaparangana na maisha. Unajua ukiwa umelala ndani unaona tu wote. Unajua ukiwa mvivu unakuwa unahisi tu wote, wote mbona tuko hivi, wote tuko hivi. Amka tuende saa ngapi? Saa 10, saa 11, saa 12, watu wanapokimbizana. Nenda huko Mamwaroni huko watu wanakimbizana mpaka unasema ila jamani. Lakini mtu wewe unazimekaa tu, mama sina kazi, sina cha kufanya. Lakini watu wanapigana na maisha. Alafu huyo mtu aje abarikiwe useme jamani sijui nini na nini. Wewe umekaa.
Kwa hiyo upendi kujitesa, upendi kuteseka na kupigana. Unapoona wenzako wanaparangana, mtu unamuona amepauka mpaka kope hazionekani, unasema jamani, huyu naye anajitesa. Anajitesa kwa kipindi hiki. Wakati mwenzako anajitesa, wewe unamwangalia anajitesa. Akianza kuishi kifalme, usianze kunyong'onyea moyo. Kwa sababu wakati wa kutengeneza Bwana asifiwe. Wakati wa kutengeneza silaha ndio sasa hivi. Wewe wakati wengine tunatengeneza silaha, wewe huko umetulia. Kwenye mpira wakati wa half time wewe unacheza. Wakati wa kucheza mwenzetu umepumzika. Umeona tunapopishana na maisha. Watu wametoka uwanjani, jamani sasa hivi sasa tunaenda kipindi cha mapumziko. Wewe ndio unaingia uwanjani unaanza kucheza. Unacheza na nani? Haya, wanaingia uwanjani kwenda kucheza, wewe unaenda kukaa nje unapumzika. Yaani wewe maisha yako, yaani unakuwa mvivu, anakuwa anaenda yeye basi. Wewe unataka anafanya hivi, yeye anafanya hivi. Alafu mwisho wa siku tutajua huyo mvivu anakuwa na nini. Hutaki kufanya kazi, hutaki kufanya kazi ngumu. Dada, kaka, umekaa mikono iko hivi regerege regerege. Hutaki kufanya kazi ngumu, hutaki kujichosha. Mwanaume hutaki kujichosha. Unategemea huko mbele utapata familia, utaiendeshaje hiyo familia? Kwa sababu sasa hivi unaweza tu ukajiona kwamba mimi siwezi kujichosha sijui na nini. Utakuja kuoa. Mtu hawezi kuacha kuomba hela matumizi eti hauna. Wewe utajua utaitoa wapi, mimi nataka hela ya matumizi. Kwa sababu muda wenzako wanatengeneza silaha, wewe ulilala. Ukitaka kujichosha, utaki kujisumbua. Nimesema jamani, ni kitu kadogo, lakini kanatufanya tuishi maisha ya taabu sana. Na hatujakagundua kwamba hiki ndio kinatutesa. Biblia imesema mkono wa mwenye bidii utamtajirisha. Ni neno la Mungu. Lakini maskini, lakini mtu huyu mvivu, nimesema mara ya kwanza pale kwa juu kwamba hana bidii, hana hamasa. Hata kama una kitu cha kufanya, huna hamasa nacho, huna bidii nacho. Zaidi tu unakuwa unaangalia cha mwenzako, yaani angenipa kama kile labda kama hicho, hiki cha kwangu. Yaani una kidharau cha kwako ulicho nacho, unatamani cha mwenzako. Mtu mvivu. Bwana asifiwe. Aha, tukiangalia hapa Mithali 21, Mithali 21:25, Biblia inasema matakwa ya mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Umekaa tu, lakini mimi siku moja, one day nitanunua gari, one day yes, si nitafanya hivi, one day sijui nini nitafanya kile. Amekaa tu. Matakwa ya mtu mvivu humfisha. Maana ya kumfisha ni kuua. Hayo unayoyataka hayo na hutaki kufanya kazi yatakuharibu, kwa sababu unayoyataka fanya kazi uyapate. Sasa wewe umekaa, nataka simu kubwa, umekaa, una kazi, una nini? Nataka sijui nifanyeje, una cha kufanya, una nini? Nataka nitoe sijui, yaani upo tu wewe yaani wewe ni kutamani tu. Natamani niende si wapi wapi, umekaa. Natamani sijui ni maisha gani, yaani maisha yale, natamani kuishi maisha mazuri jamani. Yaani ukiangalia wenzako labda mtandaoni, labda mtu anavyoishi unamtamani, hata unatamani. Yaani siku moja umekaa. Yaani wakati unatamani, hebu ingia kwenye matendo. Bwana asifiwe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe.
Kumbusha